Mgeni akipona mwenyeji akiwa ameumia kwa goli 1-0. Simba mnyama anatakata kwenye uwanja mpya kabisa, mchezo wa kwanza huu nyumbani wa JKT wanaumia hapa. Shazi Abel, wewe ni mwandishi nguli wa michezo, pia ni mwandamizi kwenye kiwanda cha michezo na ni mchambuzi. Nataka uniambie kwa jicho lako la tatu, huu mchezo huu kipi kilikuwa cha tofauti kiasi kwamba Simba wapate alama tatu na JKT waumie?
Utofauti upo kwenye kupevuka.
Wale wenye nchi, wale ni wenye nchi.
Aliye bora, aliyepevuka zaidi amepata matokeo, ambaye hajapevuka sana hajapata matokeo. Nazungumza hivyo na takuja kwenye aina ya nafasi ambazo zilitengenezwa na utumiaji wake. Angalia Simba hakupata nafasi nyingi
Naomba tusogee pale hapo. Tutazua balaa bure hapa.
Simba hakupata nafasi nyingi kulinganisha na walizopata JKT Tanzania, lakini tofauti na watu na mechi yao.
Na mechi yao. Na mnyama.
Eh?
Mnyama.
Eh, hebu.
Huyu ndio kwenda Wasafi. Kata nyingi tena ndipo kunasababisha kupata matokeo. Hii ukimwambia mtu kwa lugha rahisi aliyepevuka, yaani inaonekanaje kwenye uwanja? Anaweza kuona matukio gani akasema kweli Simba alikuwa amepevuka.
Kupevuka ni kwa namna gani ambavyo unaiamua mechi, yani unaiona mechi, yani unavyoweza kupata matokeo katika nyakati ambazo unahitaji. Sasa ukiangalia namna ambavyo Simba walivyocheza leo, hawakuwa katika kile kiwango ambacho watu wengi walikitegemea kwa, na hata nafasi walizozitengeneza hazikuwa nyingi kulinganisha na nafasi walizotengeneza JKT Tanzania. Sasa kwa kupevuka, kwa maana ya mwenye uzoefu zaidi wa kujua wakati gani ufanye nini, ndio tumeona. Ukiangalia Simba nafasi nzuri walioipata ndio hiyo Chama ameweza kuitumia, nafasi JKT ambazo walizipata nyingi ambazo walishindwa kuzitumia. Ukitazama nafasi ambazo JKT walizozipoteza, kama tunasema tungezigeuza sasa ndio zingekuwa upande wa Simba, pengine ingekuwa zaidi ya bao moja, kwa sababu nafasi ambayo Simba waliipata haikuwa na yani haikuwa tuseme kwamba ya asilimia 90 au 99 kuscore, lakini unaweza kuona Chama alivyoiamua mechi, tofauti na wao JKT Tanzania ambao walipata nafasi tatu za kubaki na kipa wakashindwa kuzitumia. Kwa hiyo nadhani ni uzoefu unaibeba Simba kutoka mchezo.
Kuna watu nataka ni wapoint kama figa. Leo nimemwona Ayubu Lakred akibakisha sana Simba mchezoni. Kuna nafasi ambazo ulikuwa unaona kama JKT waliongoza kupata na goli, lakini alikuwa anapunguza goli na kuiokoa Simba. Ukitizama ubora wake kama goalkeeper wa kigeni ndani ya klabu ya Simba, nini ambacho Simba linufaika nayo kwa sasa?
Ayubu ni kipa mzuri na ni kipa ambaye anafanya vitu vingi vya msingi, anafanya vitu vya msingi anapokuwa langoni. Kubwa ni uwezo wake kwanza hizo wa kufanya saving ambazo ni extraordinary, kwa sababu mchezo wa mpira kuna aina ya save ambazo kipa asipofanya alaumiwi, lakini akifanya anasifiwa. Sasa ukiangalia Ayubu katika michezo mingi ya Simba amekuwa anafanya save za namna hiyo, save ambazo hata akifungwa huwezi ukamlaumu kutokana na mazingira ya game. Kwa hiyo ni mzuri katika kusave, lakini amekuwa na positioning yake imekuwa ikimsaidia sana. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kiukweli anakiongeza kuja Ayubu, lakini pia hata namna ambavyo mipira yake anavyoichezesha timu. Unajua soka la kisasa linapobadilika na golikipa anatumika katika kuchezesha timu na kuanzisha mashambulizi. Labda naweza nikakupa assignment, tazame Ayubu anavyocheza, niangalia pasi ngapi anazopiga na mguu wake ambazo huwa zinapotea mara chache sana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaipa Simba pia hata utaalamu anapotaka kutengeneza mashambulizi.
Kuna kitu mimi nakiona, sijui kama na wewe unakiona. Simba wanafanya makosa yanayofanana, mipira mingi inadondoka nyuma ya kukimbizana ya eneo pale ambayo iko Che Malone na Kennedy. Mara nyingi mechi tanaanza mpira udondoka nyuma, toka pita mbio akashindana akaenda kwa goalkeeper. Leo pia nimeona mpira mmoja udondoka nyuma, kama sikusema nani Antony yule, yeye na nafasi. Wana miss Inonga ama ni partnership ya Kennedy na Che Malone. Che Malone na kazi hajatoa majibu hayo ambayo kiufundi ingemsaidia kubenchika.
Unajua Simba anamkosa beki ambaye ni super. Aina ya mabeki ambao wakati ambao wamekuwa wakicheza mara kwa mara ni wachezaji ambao ukiangalia staili yao uchezaji inafanana. Hakuna beki ambaye anaweza akaituma timu. Sasa mtazamo wangu, unajua tangu Simba tangu ameondoka Seni wao, Simba wamekuwa ile communication ya kujua nani anabaki nani anaenda imekuwa inawapa changamoto. Kwa hiyo inatokea mpira unapomkuta mtu mmoja bali unakuta mwingine kwa mgongoni mwake Kwa nadhani Simba lazima wanahitaji kati ya wawe na beki ambaye anaweza kufanya kama sweeper, lakini kwa staili ambayo wanacheza kila beki wakati anautamani mpira, kila beki wakati anatamani kwenda kupanga, inawapa wakati mgumu. Na nadhani sio tu Hussein Kazi na Malone au labda leo tumeona pia hata Kennedy ameingia, changamoto ile ile imeingia. Kwa hiyo nadhani ni tatizo ambalo Simba wanatakiwa walifanyie kazi.
Na maana yake kwamba Simba na misi beki mwenye karba ya kuwa beki kiongozi, kwamba nini kifanywe, nini kibaki,
Beki ambaye anaweza akaituma timu na sio kwamba kila mpira naye anatamani kwenda. Yaani kuna mabeki ambao tunasema ni sweeper. Yeye anahitaji kwamba mpira unapoanguka kwa maana kwa yaani mwenzake anapomtuma mwenzake, yeye anakuwa kama ni silaha ya ziada kumsupport yule kwa. Sasa unakuta staili yao wanakuwa kama wanafuatana kwa watu wawili. Kwa ndio maana unakuta mipira inapoanguka inakuwa inampa changamoto.
wenyewe wanakimbiza tu.
Hajulikani nani anakwenda kufunga kule.
Ukitizama mbio sasa za duru la kwanza zimekamilika, kwako unategemea kuona